On board, my name is Glain Naneu. I'll be your captain for today.
Ndoto imetimia. Alikuwa akitazama ndege angani na kutamani kuwa siku moja atakuwa rubani. Rubani Glain Naneu Kimer ni mzaliwa wa kaunti ya Kajiado. Kiu yake ya kuendesha ndege imemfanya afuzu kuwa rubani akiwa na umri wa miaka 21.
Glain, since when she was young, that's what he wanted. Funny enough, when I could go to the supermarket with her to buy a toy, when you're in toy area, you'll always pick a plane.
Licha ya changamoto anazokumbana nazo mtoto wa kike katika jamii kama hii ya Maa, zikiwemo ndoa za mapema za lazima na ukeketaji ambazo mara nyingi huwanyima fursa watoto kutimiza ndoto zao, Glain ametimiza aliyolenga maishani.
The more I grow, the more I get interested in flying, and yeah, so I did what I could for me to be a pilot.
Glain ambaye ni kifungua mimba katika familia ya watoto watatu, anafurahia kupata leseni ya rubani wa kibinafsi na sasa analenga kuwa rubani wa ndege kubwa za biashara. Kutimia kwa ndoto yake kulichangiwa zaidi na motisha aliyopata kutoka kwa familia na jamii kijijini Oloropil.
When I completed high school and I had done well in the subjects that are required, I went ahead and now took my flying course.
Uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi.
Everyone seatbelts on? Yes.
Hapa tunaungana naye Glain katika mojawapo ya safari zake za mara kwa mara kwa ajili ya kufikia lengo la kuwa na muda wa saa 200 angani, sharti ambalo anatakiwa kutimiza ili apate leseni ya kuwa rubani wa ndege kubwa. Tunaabiri ndege ndogo ya watu wanne kuelekea eneo la kuegeshea ndege la Olipark, Kajiado. Glain akiwa rubani pamoja na rubani msaidizi upande wa pili. Safari hii itatuchukua takriban dakika 20.
Hata hapa sasa kunaitwa kwa niweke hapa kwa mama pilot. So tunasikia mzuri. Hapa kwa baba pilot. Kama wazazi tunasikia mzuri na community hapa yetu ya Oloropil tunasikia mzuri.
Tulitua salama salmin. Hapa Glain alitueleza kuwa kama rubani, kupaa na kutua hufurahisha zaidi nafsi yake. Thank you, Madam Pilot.
Thank you.
For cruise, you don't have a lot that you're doing. The aircraft is literally cruising, but for landing and takeoffs, for me, I'd say that is what stands most out with me.
Someone who is more passionate and for someone who is eager to learn, eager to do things, eager to get in the air and fly and enjoy it at the same time. That's also quite an important factor. So if you enjoy flying, the learning for you will be quite smooth.
Binti huyu anayejituma kuwafikia anachokitaka maishani, pia anajizatiti kuinua jamii kwa kuchangia katika masuala mbalimbali kupitia majukwaa tofauti kama vile ya uongozi, ambayo sasa yanamsaidia zaidi kung'aa katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Mwezi uliopita alikuwa mmoja wa wasichana wachache waliochaguliwa kuwakilisha Kenya kimataifa katika tamasha la watoto wa kike huko Accra, Ghana.
It was an amazing experience. I got to fly in big aircraft, so for me it was like a dream come true. It gave me more passion and more zeal to want to fly because I'm seeing what I'd be doing later.
Katika kijiji chake cha Oloropil, Kajiado Magharibi, Glain na wenzake watano wameanzisha kundi kwa jina Omom linalohamasisha wasichana wadogo na kuwasaidia katika masuala tofauti ikiwemo kuepukana na tamaduni potovu ili wafikie ndoto zao.
Mostly watu wakiongelelea gender based violence.
Glain ni mwanzilishi wa kundi hilo lililoanzishwa mwanzoni mwa janga la COVID-19 humu nchini.
During the COVID time, there was so much rise in teenage pregnancies. There were people leaving school. It was in discussion there before, like in the years like 2019, we had discussed about it. But now it came to reality in 2021 when we started working with our girls.
I've learned about my rights, yeah, to fight for my rights, like to not to get early marriages, to be forced to get married early, and not to be forced to FGM.
Tukiwa kijijini, tulishuhudia shughuli za Omom. Katika siku hii, zaidi ya wasichana 100 walikuwa wamefika hapa kuelimishwa.
Tuliona wasichana wetu wengi, they are dropping out of school, teenage pregnancies, there is FGM, early marriages. Like tuliona we don't have a There is no mentor. Like wasichana wetu wanasoma tu ndio wamalize.
Our idea was like, at least in the future, we will have our many siblings going to the university, colleges, at least having degrees, diplomas. That was our agenda.
Our big sisters, they help us to know how to go in our studies. So it's like they are our role model.
Ni mojawapo ya hatua ambazo zinalenga kuboresha maisha ya mtoto wa kike katika jamii hii ya Maa. Na sasa kundi hili la Omom linaamini kuwa litafikia malengo yake.
There's some number of feet that I have to be whenever I'm flying overhead such areas.
Glain sasa anaendeleza masomo ya urubani katika chuo cha mafunzo cha Flight Star kwa ajili ya kuwa rubani wa ndege kubwa kubwa.
It's quite expensive. It will take like 6 to 7 million. I'm signing up for scholarships and well wishes.
The first license, we were helped by the community.
I love big planes. Big aircrafts excite me even more than zenye nina fly, so I want to fly an Airbus A380.
I usually think I'll fly, I go away, I fly out, or even within the country, but she'll be my pilot. That's my dream.
Ari, matokeo bora na msukumo katika kile anachokifanya ndio baadhi ya masuala ambayo Glain anasema yamemwezesha kufikia hapa aliko sasa. Na naamini kwamba siku moja atafikia ndoto yake ya kuweza kuendesha ndege kubwa zaidi ulimwenguni ifikapo wakati wake. Nixon Kiseka, Runinga K24 kutoka Oli Park, kaunti ya Kajiado.